بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya MTUME MUHAMMAD ﷺ tuendelea kuzungumzia Ghazwatu Khaybar, na kikao cha mwisho tulichomalizia tulizungumzia maqtalu Marhabin ala yadi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Marhab katika mashujaa wa Mayahudi, maana Mayahudi walikuwa ndani ya ngome zao katika vita vya Khaybar, hawakutoka kupambana moja kwa moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Lakini huyu bwana Marhab alikuwa shujaa katika wao, ambalo hili ni jambo nadir jiddan kupatikana kwa Mayahudi. So Mayahudi wajulikana ni watu waoga, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya. Huyu bwana mara ya kwanza alijitokeza akaomba kupambana mmoja mmoja, akajitokeza sahaba Amir ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, na kisa chake tulieleza kuwa Amir upanga wake ulikuwa ni mfupi, alipojaribu kumpiga kwa nguvu ule upanga wake ukamrudia, kwa akajiumiza, ikawa ni sababu ya yeye kufa. Kwa bwana aona bado aweza kupambana, kwa akatoka huyo Marhab yatlubu albiraza maratan ukhra, akataka tena ajitokeze shujaa katika masahaba apambane naye, na alikuwa akitoka na fakhr, akijivuna huku akiimba mashairi, qad alimat Khaybar anni marhabu shaki silahi batalun mujarrabu idha alhurubu aqbalat talahabu. Khaybar yani tambua mimi ni nani, Marhab. Tena katika sifa zangu mimi silaha yangu imekamilika kabisa, tena ni shujaa aliye na uzoefu katika vita. Pale vita vitakavyopamba moto watu wanitambua mimi ni nani. Fabaraza lahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, akajitokeza sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, wa huwa yaqulu ana alladhi sammatni ummi Haidara kalaythi ghabatin karihi almanzara ufihim bisa'i kayla sandara. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akajitokeza na yeye akamjibu kwa mashairi huku amesimama na upanga wake. Qala ana alladhi sammatni ummi Haidara. Haidara ismun lilasad, Haidara ni jina la simba. Sema mimi ndiye yule ambaye mama yangu aliniita simba. Ali ibn Abi Talib. Kalaythi ghabatin karihi almanzara, Kama simba wa nyika, ana sura ya kutishia sana. Ushamuona simba na macho? Wengi tuishi Kenya, lakini tumuona simba kwenye picha, kwenye video. Ukimwona yule simba yuatembea wa kiume na wewe uko ndani ya gari, utaangalia kama umefunga vizuri vile vioo. Fahamu? Tena haswa akiwa yule simba ashakuwa mkubwa na yale manywele yake ana haiba, ukimwona hivi yuatishia. Sasa Ali ibn Abi Talib ajipigia mfano asema, kalaithi ghabatin, mfano wangu mimi ni kama yule simba wa nyika. Karihi almandhara, ana sura mbaya sana, ukimtizama umuogopa. Kisha akamwambia ufihim bisa'i kaila sandara, nikiua mimi naua sana katika vita. Fadharaba Ali radhiyallahu anhu marhaban fafalaqa ra'sahu. Ali ibn Abi Talib vita vilivyoanza tu akampiga upanga wa kichwa, akampasua kichwa chake mara mbili. Maskini yeye alipambana na Amir bin Akwa, na wala si yeye aliyemuua. Amir al-Akwa upanga wake ulikuwa ni mfupi, akimpiga akakosea, akajipiga mwenyewe. Akaona yeye shujaa sana Myahudi, aweza kupambana na Ali ibn Abi Talib. Wasema hakuchukua raundi. Vita vyaanza tu, kajiita yeye ndio batal, hapo hapo kafa. Vyaanza tu kapigwa panga moja la kichwa, fafalaqa ra'sahu faqatalahu. Wa kana al-fathu ala yadi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Kampiga kwa upanga mmoja akamkata kile kichwa chake mara mbili. Wajua hata huku kwetu ukitembea tembea huku kuna watu mtaani, watu wakizidiwa, ngoja nikakuitie fulani, kisha iwaitwe ile fulani. Hasa wewe fikiria pale mtaani nyinyi mmezoea mtu fulani akiitwa huyo ana vita huyo, kisha apigwa kichwa kimoja chini, mtabaki hapo. Sasa huyu Marhab ilikuwa Mayahudi wamuona shujaa sana, kapigwa huu panga mmoja kichwa mara mbili. Jamaa wote wakaona hapa hatupawezi hapa. Katika matukio ya ajabu yaliyotokea katika vita vya Khaibar, katika baadhi ya mapambano ambao walipambana kikosi cha Ali ibn Abi Talib pamoja na wale maadui, kharaja rajulun min almuslimin wa qatala qitalan shadidan, toka bwana mmoja katika Uislamu akaanza katika jeshi la Uislamu apigana vita vikali sana. Faujiba bihi as-sahabatu radhiyallahu anhum, sahaba hili jambo likawafurahisha sana, muona fulani bwana apigana kweli kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu min ahli an-nar, Mtume sana akamwambia masahaba, mmuona huyo, huyu ni katika watu wa motoni. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم لرجل ممن معه يدعي الإسلام هذا من أهل النار. Abu Huraira sema tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar. Mtume sallallahu akazungumza kuhusu bwana mmoja anayedai Uislamu. Alikuwa yupigana kweli kweli, mpaka masahaba baina yao akasema hakuna kama fulani leo, huyu fulani alikuwa apigana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, hadha min ahli an-nar, huyu bwana ni katika watu wa motoni. Falamma hadara alqital qatala ar-rajulu ashadda alqital, vile vita vilivyoanza yule bwana akawa yupigana kweli kweli, hatta kathurat bihi aljiraha, mpaka majeraha yakawa mengi katika mwili wake. Kwa hivyo alikuwa shujaa, aingia katikati ya vita apigana Majeraha katika mwili wake yakawa ni mengi. Faathbatathu, mpaka yakawa yale majeraha yamezidi, hawezi tena kutembea, kaanguka chini. Fakada baadhi an-nas yartabu, ikakaribia baadhi ya watu kuingiwa na shaka, huyu bwana si tumeambiwa katika watu wa motoni, mbona amepigana mpaka yuuawa fi sabilillah? Fabainama huwa ala dhalika idh wajada ar-rajulu alama al-jirahi faahwa biyadihi ila kinanatihi, akiwa katika hali yule bwana akashindwa kusubiria yale majeraha yaliyompata katika mwili wake, akatoa mshale katika sehemu ile inawekwa mishale. Fastakhraja minha sahman fanahara biha nafsahu, akatoa mshale akajidunga akajiua. Ameshindwa kusubiria yale maumivu aliyopata. Fashtadda rijalun min almuslimina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kikundi cha waumini wakakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah, saddaqa Allahu hadithaka, Allah amesadikisha maneno yako. Qad intahara fulanun faqatala nafsahu, yule bwana fulani uliomtaja yule amejiua nafsi yake. Wako wapi wale wanaojilepua wakadanganyana kuwa ni katika njia ya kwenda peponi? Angeenda huyu peponi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaambiwa huwa min ahli an-nar. Nani alikwambia kuwa ukijiua uenda peponi? Khawarij ya khawarij. Subhanallah, mara nyingi watajia watu wakaona kama wanafanya dhihaka. Wale makamanda wale ukikhawarij wale huambia vijana, wewe na kuota wenda peponi, basi wewe vaa hii mishipi ya kujilepua, nenda kule kajilepue, wewe enda peponi wewe. Tena ukifa upokelewa na huruleni 70, yani jaza ya shuhada. Sio umuulize mbona wewe hutaki kwenda. Kama wewe una akili kijana, mtu amekwambia hivyo, mwambie na wewe hutaki kwenda, wewe hutaki pepo. Shortcut bwana, mbona wewe utumia long cut? Na wewe pia mwanzo ungeanza wewe, hebu vaa ufe wewe mwanzo tukuone. Lakini ni wangapi katika vijana maskini wakatio katika mambo ambayo hawana elimu nayo? Hakuna kwenda peponi kwa mtu kujiua jamani. Wewe enda kujitafutia moto wa jahannam, iyadhan billah. Asikudanganye yeyote tena. Alafu uenda kujilepua mahali supermarket, watu waenda kununua tomato na vitunguu na mayai, wewe enda kuwaua, wankufanyaje hao? Lakini wengi katika vijana wameingizwa katika mambo haya kwa kukosa elimu na kutoelewa. Yeye akiona kuwa yuwanusuru Uislamu, kumbe ajiangamiza nafsi yake na awatia matatizoni Waislamu wenzake. Haya mmeyazungumza mara nyingi sana. Kwa huu munasaba, ikiwa huyu bwana alipigana akajaribu kwa kila namna kuwavamia wale maadui mpaka masahaba wakashangazwa. Wajua masahaba walivyokuwa mashujaa. Wewe fikiria katika mashujaa watu wakushangae. Wale watu ni mashujaa, lakini washangaa, huyu bwana mbona ametushinda sisi? Kisha ambiwa huwa min ahli nar. Sababu nini? Kachukua mshale, alivyoshindwa kusubiri yale maumivu ya majeraha akajiua, qatala nafsahu. Walipomwambia wale masahaba kuwa yule bwana alijiua, maneno yako Allah ameyasadikisha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Bilal qum fa'adhin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, simama utangaze. Hapa si adhana ile ya swala, simama utangaze, innahu la yadkhulu aljannata illa mu'min. Jambo la kwanza, haingii peponi isipokuwa mu'min peke yake. Usimdanganye Myahudi kwamba wewe waweza kuingia peponi, haendi peponi huyo akifa katika Uyahudi, wala Mnasara haendi peponi akifa katika Unasara, wala kafiri yoyote haendi peponi ikiwa haja kuwa mu'min.
Innahu la yadkhulu aljannata illa mu'min. Kisha msikiliza maneno, wa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din birrajuli al-fajir, na Allah huinusuru hii dini hata kwa mtu muovu. Waweza kumwona mtu muovu akafanya jambo akaunusuru Uislamu, haijamaanisha ni mwema, Allah amemtumia tu yule. Kisha akaja akafa katika hali mbovu kabisa. Ndio baadhi ya watu shangaa, fulani bwana kweli mtu muovu, lakini yosaidia bwana. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuinusuru hii dini kupitia kwa mtu muovu. Ndio mfano wa huyu bwana. Tumesema kuwa Khaibar ilikuwa na ngome nyingi sana, tumezitaja mwanzo tulipokuwa tuzungumzia ghazwatu Khaibar. Na Mayahudi walikuwa kila wanaposhindwa katika ngome moja hukimbia katika ngome inayofuata, wakajihami na kujificha katika ngome ile. Nafikiri nikisema ngome naeleweka, fort. Kwa wale ambao wataka kuona picha tu ndogo, kama vile pale kwetu Fort Jesus pale kuna ngome pale kwetu Ngomeni pale, mfano wa lile jumba lile, wakiingia watu pale ndani wakafunga mlango, wewe utawafikia vipi? Huwezi kuwafikia. Kwa walikuwa wakijenga ya majumba yenye ukuta mkubwa, kisha wakijificha pale ndani wakati wa vita, na mlango ule huwa una nguvu madhubuti kabisa, wafungwa ndani kule, wameweka chakula, wameweka maji, wakaa mle ndani. Sasa nyie mmekuja pale, mtakaa nje huko we mpaka mkome. Kama hamna chakula cha kutosha huko nje, nyie pia mtachoka, mtakwenda zenu. Na wao wako salama kabisa, bila ya kupigana, bila kufanya chochote. Walikuwa wakifanya hivyo. Sasa walikuwepo katika Hisn Naim, sababu wana majina katika kila ngome wameyaita. Waqad laqa almuslimuna hawla hisn Na'im muqawamatan shadida. Hapa Mayahudi walipambana kweli kweli katika hii ngome inayojulikana Hisn Na'im. Akhraj al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi عن يزيد بن أبي عبيد قال رأيت أثر ضربة في ساق سلمة. Huyu tabi'i asema niliona athari ya kama kapigwa katika muundi wake Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu wa arda. Faqultu ya Aba Muslim ma hadhihi ad-darba, hebu nieleze ilikuwaje mpaka ukawa na alama kama ya kupigwa katika muundi wako, kuna alama hapa. Qala asabatha yawma Khaybar, huu muundi wangu ulipatikana na hii alama siku ya Khaybar. Faqala an-nasu usiba Salamatu, watu wakasema Salama leo ameumizwa, amepatikana na yeye ameumia katika muundi wake. Fautiya bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikabebwa nikaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanafatha fihi thalatha nafathat, Mtume sallam akapuliza mate yake mara tatu katika ile sehemu iliyoumizwa nilopigwa. Famashtakaituha hatta saa, sijaumwa tena kutoka siku hiyo mpaka leo, sina maumivu yoyote. Na hapa nikitaja maneno kama haya nawakumbusha tena, hili jambo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye alikuwa mate yake yana baraka. Kwa usije wewe leo ukaanza kusema njoo nikutemee mate, utatia watu maradhi, utaua watu wewe. Tena kuna watu aamini haswa kwa eti mate yake ni dawa. Kwa amekaa kazi yake yeye kama nyoka vile, temea temea watu mate huku huku huku, wewe utaua watu. Wataka kujiweka daraja sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masahaba walikuwa hawaendi kwa Abu Bakar wala Umar baada ya Mtume sallam wala Uthman wala Ali kumwambia nitemee mate, na wale ni watukufu wa bora. Utakuja wewe leo bwana katika asri hii baada ya miaka iliyopita elfu na Na tumeeleza katika hiki kisa cha Khaybar, katika hiki kisa cha Khaybar alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kumpa bendera Ali bin Abi Talib. Mkumbuka vizuri, Ali bin Abi Talib alikuwa na maradhi ya nini? Ya macho, haoni, ameshikwa mkono apelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyopelekwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa arda kwa Mtume sallama, fatafala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ainihi, Mtume sallama akamtemea mate kwenye macho yake. Alipomtemea mate kwenye macho yake, macho yake yakarudi sawa sawa, kana kwamba hakupatwa na maradhi ya macho. Sasa mimi nauliza swali, ikiwa mtu yoyote vile aweza kumtemea mate mtu akapona, au tuseme Ahlul Bait, kuna mtu ni Ahlul Bait kama Ali, mbona kujitemea yeye mwenyewe mate akapona? Singejitemea mate bwana, alikuwa na maradhi ya macho, mbona mpaka akafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa iwaweze yeye mwenyewe, akachukua mate yake akajipaka kwenye macho yake akaona, lakini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfanyia hivyo. Na alikuwa iwaweza mfano wa Abu Bakr Siddiq ambaye ni mbora katika masahaba, akatema yeye mate akampaka, lakini ampelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni khasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. واشتد الصحابة حتى انهارت مقاومة اليهود بعد مقتل مرحب وإخوته. Huyu Marhab niliwaeleza ndio alikuwa shujaa mkubwa wa Mayahudi. Alipouawa walijaribu mukawama, kupigana Mayahudi wakashindwa, wakashindwa kusimama kupambana na masahaba. Wayaisu min muqawamati almuslimin, wakakata tamaa kupambana na Waislamu. Sasa kinachofuata, fatasallalu min hadha alhisn ila hisn as-sa'b, kwa wakakimbia hisn Na'im wakaingia ngome nyingine inayojulikana kama hisn as-Sa'b, kwa sababu hapa kusha washashindwa. Na naeleza tena kuwa walikuwa kila wanaposhindwa katika ngome wana njia zao wao wazijua, sababu Khaybar ni wao ndio walitengeneza. Kwa kuna njia kama ni njia za chini chini, kama njia wakimbia kwenda kwenye ngome inayofuata, kisha ile waachia Waislamu. Waqtahama almuslimuna hisna Na'im fafatahuhu, Waislamu wakaivamia hisn ile ngome ya Na'im wakaifungua. Kwa ikawa yaanguka ngome baada ya nyingine, kile ikianguka moja wakimbia kwenye inayofuata. Vita vya Khaybar kulikuwa na kazi kubwa sana. Hisn as-Sa'ab ndio ngome ya pili min haythu al-quwwa wal manaa baada hisn Na'im. Hii ilikuwa ni ngome ina nguvu sana, ni ya pili baada ya ile ngome ya kwanza inayojulikana kama Na'im. Mayahudi wakapenya wakaingia katika ngome hii, ikaanza tena kuwazunguka sasa, hisaru, wakawazunguka tena Waislamu. ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواء إلى الحباب بن المنذر رضي الله عنه. Katika ngome hii ile Hisn Naim alipewa bendera Ali ibn Abi Talib. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia fath kupitia kwake. Hisn Sa'ab, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bendera Al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu. Faaqama al-muslimuna alayhi thalathata ayyam, Waislamu wakabaki pale wameizunguka ile ngome siku tatu, hakuna njia ya kuingia, wakawa wamebaki pale. Kwa hali ikawa katika namna hiyo. Fafataha Allah subhanahu wa ta'ala lahum hisna Sa'b ibn Mu'adh wama bi Khaybar hisnun aktharu ta'aman minhu. Walipoona Mayahudi kuwa hawaondoki hawa mabwana, wakawa wamezidiwa katika kuzungukwa, kubaki katika ile ngome, kuna njia tena, wakachukua wakakimbia katika ngome inayofuata.
Na hii ngome Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia pia masahaba. Masahaba walipoingia ndani wakapata chakula kingi sana. Wawajadu ba'd al-alat al-harbiyya, pia wakapata baadhi ya silaha ndani ya ngome kama hii. Fa akhadhaha almuslimun, wakachukua zile silaha, wakaingia katika ngome inayofuata Hisn Qal'at az-Zubair, na hii ndio jina lake. Kwa kama tulivyoeleza, ngome baada ya ngome mpaka watafikia ya mwisho. Hiyo tutaeleza insha Allah taala moja baada ya nyingine mpaka mwisho, na namna Waislamu walivyofikia mpaka Mayahudi wakawa wameshindwa, watatoka na kukubali mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo insha Allah taala nitakuja kuyaeleza. Sasa hivi tumefikia Qal'at Az-Zubair, na hiyo insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Ghazwatu Khaybar na yale yaliyomo ndani yake tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachofuata, na ghanima zilizogawanywa nyingi sana baina ya waumini. Baada ya vita vya Khaybar, Waislamu hawakujua tena kukosa tende. Tende zilikuwa nyingi sana kule. Baada ya hapo waliishi vizuri kabisa. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr.